Hali ya wasiwasi inaripotika katika mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, pamoja na wilaya ya Nyiragongo. Nyiragongo eneo lake la Kibumba likishuhudia mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na kupelekea raia katika mji wa Goma kuwa na wasiwasi kubwa kutokana na waasi kusonga mbele katika mapigano yao na serikali. Sehemu moja ya mji wa Kibumba unaopatikana kunako kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma.
Tunalia sana, watoto wako na kufa, wengine wako na wagongea mubarabara, wako na tuko tunahangaikia hapa. Sie tunataka amani basi.
Huku eneo la Kanyaruchinya, Nyiragongo, wananchi waliokuwa katika kambi zao za Kanyaruchinya wakielekea mjini Goma kuhofia maisha yao na wengine wakibaki barabarani eneo la Nyiragongo.
Si hatuyaona hata kitu hata kimoja, isipokuwa tu tunaona watu wako natokea yulu. Mimi nilikuwa mimi nasimama hapa kwa Katoliki, tunaona watu wanatokea kule yulu paske banaona moto ziko kwa basoda.
Katikati mwa mji wa Goma, shughuli zikiendelea kama kawaida, ikiwemo shule, kanisa na hata biashara na kazi za serikali katika umakini zaidi na wasiwasi kubwa wanapoona wakazi wa Kibumba na Kibati kukimbilia mjini Goma kiwa miji ya karibu.
Wasiwasi iko mungini siku hizi, donc kila mtu iko naweka franga yake kidogo kidogo iko nayo juu ya kushikuta kama wasiwasi iko mingi mungini.
Sasa njaa iko mingi, njaa iko mingi. Wakati mimi naona vita iko, naona basi hamuna kufunga, yaani tunategemea wana waskari wanafanya kazi nzuri.
Shughuli mbalimbali ikiwemo za kibiashara zinaendelea kama kawaida katika mji wa Goma, japokuwa kumekuwa na hali ya wasiwasi eneo la mapigano, hasa eneo la Kibumba ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea kutwangana na waasi wa M23.
Tuko na wasiwasi mingi sana tena sana, me tunajua tu ngisi basoda yetu biko mukazi kule kwenye biko, na Mungu ataendelea kuwatia nguvu.
Wengine wakisema hawana wasiwasi, kwani kila mara wanashuhudia uasi wa M23, CNDP pamoja na RCD katika eneo hili la Goma, Kivu Kaskazini kwa muda mrefu.
Kwa maoni yangu mimi sina wasiwasi fulani. Kwa nini mimi nasema sina wasiwasi fulani? Juu turu ya kwanza waliingiaka hapa Goma hiyo M23. Na kisha kukakuja wakubwa fulani ambao siwezi taja majina, ambao watu wote wanajua, wakawaita, na walipowaita wakaondoka hapa Goma bila risasi. Ndio maana mimi sina wasiwasi.
Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta akiomba pande zote kuweza kusimamisha mapigano.
Rais Kenyatta atusaidie wafanye maongezi, kwa sababu hawafanyi maongezi. Sisi tungari tutaangamia hapo.
Kongomani tunateseka sana, tunateseka sana, mavita kila siku hazishe Mkongo.
Sisi tunashangaa kuona M23 inakuja kutupiganisha sisi, hatukose kitu lolote.
Bakuje bakimbize M23 itoke hapa, batutumia ba Tanzania, ba mara, kama ba Kenya wote basi.
Gavana wa Kivu Kaskazini ameomba wananchi wa mji wa Goma kuwa watulivu na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.